Dr. Shein ameyasema hayo katika mazungumzo na katibu wa chama cha kikomunisti cha China katika kamati ya jimbo la Jiangsu, Bwana Lin Xinjun, akiwa amefuatana na ujumbe wake uliofika Ikulu mjini Zanzibar. Dr. Shein amesema kuwa azma ya jimbo la Jiangsu kuendeleza mashirikiano yake kwa kuimarisha sekta za maendeleo nchini ni hatua mojawapo ya kukuza uhusiano wa kidugu uliopo kati ya pande hizo mbili. Dr. Shein alipongeza azma ya kiongozi huyo katika kuimarisha uhusiano katika sekta ya afya, elimu, viwanda, uwekezaji na utalii pamoja na uvuvi kati ya Zanzibar na jimbo hilo la Jiangsu. Aidha, Dr. Shein alielezea kuwa Zanzibar itaweza kufaidika kwa kiasi kikubwa na makubaliano juu ya mafunzo kwa madaktari na wauguzi wazalendo kati yake na jimbo hilo, kwani ni hatua kubwa katika kuhakikisha sekta afya inaimarika hapa nchini. Dr. Shein alipongeza azma ya kiongozi huyo katika kuimarisha uhusiano katika sekta ya afya, elimu, viwanda, uwekezaji na utalii pamoja na uvuvi kati ya Zanzibar na jimbo hilo la Jiangsu. Aidha, Dr. Shein alielezea kuwa Zanzibar itaweza kufaidika kwa kiasi kikubwa na makubaliano juu ya mafunzo kwa madaktari na wauguzi wazalendo kati yake na jimbo hilo, kwani ni hatua kubwa katika kuhakikisha sekta afya inaimarika hapa nchini. Dr. Shein alituma fursa hiyo kutoa pongezi na shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kupitia jimbo la Jiangsu kuendelea kuwaletea madaktari bingwa kutoka jimbo hilo tokea mwaka 1964 na kuendelea kuleta wataalamu wake mbalimbali hapa Zanzibar. Aidha, Dr. Shein alitoa shukrani kwa chama cha kikomunisti cha China kwa kuendeleza ushirikiano wake na chama tawala cha CCM na kuahidi kuendeleza mashirikiano hayo kwa kupanua wigo kati ya nyanja mbalimbali za maendeleo. Dr. Shein pia alitoa pongezi zake kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China chini ya kiongozi wake Rais Xi Jinping kwa kuendeleza kuisaidia na kuiunga mkono Zanzibar katika kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa bandari, hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani, ujenzi wa uwanja wa Mao Zedong na ujenzi wa jengo jipya la abiria kati ya uwanja wa ndege wa Abeid Aman Karume hapa Zanzibar. Naye kiongozi huyo wa jimbo la Jiangsu ameelezea azma ya ziara yake hapa Zanzibar kuwa ni pamoja na kuisaini makubaliano ya awali ya mashirikiano katika sekta ya afya baina ya hospitali za jimbo hilo likiwemo hospitali ya chuo kikuu cha Nanjing na hospitali ya Mnazi Mmoja. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.